Awali nitakuwa nikikupitisha katika kile ambacho kimekuwa kama mwongozo wetu kwa siku ya leo ambacho nimekusomea wakati tukianza kipindi, na niendelee kukukumbusha kwamba hapo baadaye nitatoa fursa kwako mtazamaji kuweza kuandika ujumbe wako katika Tuongee Asubuhi Show, nami nitaweza kusoma ujumbe wako kama ambavyo utakuwa umefikisha hapa studio. Tunaangalia ada elekezi kwa mwaka 2016. Lakini katika waraka huo ambao hapo awali nilisoma na naomba wageni wangu waweze kusikia kwa makini, ni kwamba ulielekeza kwamba ongezeko lolote lile la ada ni lazima lipate kibali cha kamishna wa elimu na kabla ya kuanza kutumika. Lakini pia tangazo hilo linaeleza kuwa pamoja na katazo hilo la serikali, imegundulika kuna baadhi ya shule zisizo za serikali zimekuwa zikiongeza ada kila mwaka pasipo kupata kibali kwa kamishna wa elimu. Sasa kimsingi hizi za 150,000 mpaka takriban 400,000 zenyewe zimetolewa mwongozo kuanzia mwaka 2008 na mpaka hivi sasa mwongozo huu umetolewa tena kwa mara ya pili. Langu la msingi ni hilo kwamba ni kwa nini sasa licha ya kwamba maisha yanabadilika, ni kwa nini shule hizi zimekuwa zikiongeza ada pasipo kupata kibali kutoka sehemu husika? Hilo ni la kwanza ambalo nitahitaji majibu kutoka kwa wageni ambao upo nao hapo, Immaculate Kiruya. Lakini la pili, sawa, tunajua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanasababisha labda ongezeko hilo liwepo, huduma, maisha na mambo kama hayo. Lakini je, gharama zinaposhuka, dola inaposhuka, je, zile gharama na zenyewe zinashuka ama zinakuwa zikisonga? Ni sawa na siku moja nimepanda taksi nikawa namuuliza dereva taksi mmoja kwamba sasa wewe unasema kila siku bei imepanda, mafuta imepanda, siku moja mafuta yakashuka bei, kwa nini nawe kushusha gharama zile ili ziende kwenda sambamba na kile ambacho umekuwa ukilalamikia kila siku? Lakini la tatu ni kwamba serikali imeshatoa chumba kwamba hili jambo linajadilika na pande zote mbili. Kama ndio hivyo sasa, ni kwa nini hawa wamiliki wasitumie fursa hiyo kuweza kukaa na serikali na kuweza kujadili, na wakati mwingine pia kwa wanatoa taarifa ambazo zinakuwa ni za wazi zaidi? Maanake wakati mwingine wazazi wanalalamika na walezi kwamba hizi taarifa zinakuwa zikitolewa kama kifichoficho hivi, nashtukia tu kwamba ada imepanda, lakini kumbe mamlaka husika zinakuwa hazijapewa taarifa. Kwa hiyo hili yawezekana linalosababisha mpaka waraka huu uweze kutolewa. Basi wakati huu anitoe fursa kwa mwenzangu Immaculate Kiruya mpaka hapo saa 2:30 wakati atakapowakipisha magazeti, na tutaweza kurejea hapa kuweza kusoma maoni mawili matatu, na huko mbele tutaweza kutoa maoni ya mgeni wangu ambaye tayari ameshafika hapa studio. Immaculate.
Asante sana Bernard, na moja kwa moja basi naelekeza swali kwako Bwana Katagira.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani kama alivyosema mchambuzi hapa ni kwamba pande zote mbili ni kwamba tulijisahau kweli. Sera ya sekra ilipita na sisi hatukuweza kuifuata kama ilivyokuwa inatakiwa ifuatwe, lakini ieleweke kwanza, humu katikati kuna baadhi ya shule zingine kuanzia 2008 kuja kufika sasa hivi kuna shule nyingi vile vile zimeanzishwa. Ukiangalia kuna mtu mwingine wakati anaanzishwa hakupata bahati ya kupata hata hiyo siku ya kufanya nini, kuisoma. Lakini niseme tu cha kusema ni kwamba sidhani kama hapa walivyosema kwamba bei elekezi ni kiasi fulani, tulibanwa sana kiasi kwamba tusiweze kufanya kazi kwa jinsi ilivyokuwa inatakiwa tuweze kufanya kazi. Ukiliangalia ni swala ambalo sisi huku tulivyokuwa tukikubaliana na wateja wetu ambao mimi nadhani serikali ndiyo inasema hivyo bei elekezi ni, lakini sisi huku na wateja wetu tukikaa tukazungumza tukaelewana na mwisho tukakubaliana kwamba mwisho wa siku school fees ambayo inapaswa itolewe ni kiasi fulani. Sidhani kama lina tatizo. Ni swala la kupeana taarifa lipo na litaendelea kuwepo na hatulipingi, lakini muhimu sana sisi tunawaangalia sana wateja wetu, na ninaamini kabisa hata katika watu inawezekana katika watu shule 1400 hivi kiasi tulizonazo, unaweza kukuta ni wateja mmoja wawili ambao wamefika pale, na kwa sababu pengine zao binafsi nje na hizi sababu za kwamba school fees imepanda kwa kiasi fulani.
Na kwa haraka haraka.
Labda niongezee tu hapo kwamba pamoja na maelezo aliyozungumza Burapigile hapo mazuri, ni kwamba kwa sheria ile niliyoitaja ya ada zinapangwa kwenye bodi ya shule na mikutano yake na wazazi kama alivyosema, na serikali kwenye sheria ile imeeleza watu wake wanatakiwa wawepo kwenye.